Ni hamasa nzuri, tumeona wale Al Ahli Tripoli mechi yao washabiki walikuwa wengi uwanjani. Kwa kweli mimi katika miaka 5 hii nafuatilia mpira zaidi, sijawahi kuona hamasa kubwa kama nilivyoiona kwenye mechi ya Tripoli.
Tumeona vurugu zimekuwa nyingi, Simba wamefanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana ama sio za fair play kwenye football. Hii imekupeni somo gani?
Hizo ni tabia za mtu mmoja mmoja. Sisi kama Watanzania, kama washabiki wa Simba, sisi ni wastaarabu, sisi tunashangilia, lakini hatuwezi kufanya vurugu za aina yoyote kwa sababu mpira wa miguu ni furaha, haihitaji vurugu.
Kiwango cha timu yako Sanda unakizungumziaje?
Kiwango ni kizuri kwa sababu wachezaji bado ni vijana, wachezaji wana ari ya kujituma, wana ari ya mafanikio. Kwa hiyo tunaamini inshallah watatuvusha.
Kwa namna ulivyoangalia, unaona Simba ina nafasi kubwa ya kwenda makundi na kushinda mchezo kwa idadi kubwa ya magoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Haya mashindano ni mashindano ya kuvuka. Kwa hiyo sisi tuna imani kwa timu yetu itatuvusha kuvuka kwenye hatua ya makundi.
Neno lako kuhusiana na jezi, nasikia zimeshuka, zimepunguzwa, limepatikana.
Tumeona Al Ahli Tripoli wakivaa jezi mashabiki wao wote, na sisi kama Sandaland tumehamasika na tumeona tunayo sababu ya kushusha bei kwa ajili ya ofa kuelekea mechi hii. Jezi ya Simba sasa rasmi itapatikana kwa shilingi 30,000 na pia tutamkatia tiketi mshabiki ili aweze tutampa mshabiki tiketi bure kabisa ili aweze kwenda kuiona mechi hiyo.
Kwa hiyo jezi 30,000 unapata tiketi ya bure.
Unapata tiketi ya bure kwa niaba ya tujaze, tunataka kulipa kisasi. Tumeona washabiki wao wakijaa kabisa uwanjani, kulikuwa hakuna pa kukanyaga. Tunawahamasisha na wana Simba waende uwanjani wakiwa wamevaa sare yao ya jezi ili tuweze kulipa kisasi.
Neno lako wana Simba?
Wana Simba wajitokeze kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao.
Shukrani.
Asante sana.
Kariakoo sokoni jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sandaland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu. Na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki. Tutakwenda mbali zaidi, mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwana Simba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka.
Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri. Wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku. Sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Sasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya blue, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama Biliani
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa hiyo wadada wote wa Simba Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa hiyo watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu. Na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20 Sanda, nikupe mgeni rasmi? Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu kaenda. Yusufu kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu Ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune, wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya, lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi.